Shukrani hizo amezitoa mbele ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Angela Kairuki, ambaye yuko katika ziara ya kukagua ujenzi wa madarasa mkoani Simiyu.
Sasa kwa huu ujenzi huu utatusaidia pia ule wingi wa wanafunzi kutoka kujaa katika chumba kimoja, basi wanafunzi kukaa katika darasa moja kwa nafasi zaidi, na pia mwalimu kiasi kwamba hata kama akiwa anafundisha wataweza kumuelewa kwa ufasaha na mwisho wa siku waweze kufanikiwa katika masomo yao.
Kwanza kabisa tunashukuru kwa serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia kiasi cha shilingi milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa matano ili kuweza kupunguza mlundikano wa wanafunzi darasani.
Changamoto kubwa ni idadi ya walimu. Shule ina wanafunzi wengi, lakini ukiangalia idadi ya walimu, ukizingatia kila mwalimu mmoja anatakiwa afundishe wanafunzi 40, kwa idadi yetu hatutoshi.
Mara baada ya kukagua ujenzi wa madarasa, Waziri Kairuki anatoa wito kwa wanafunzi kulinda miundombinu na kusoma kwa bidii, huku mkuu wa shule ya sekondari Kanadi akieleza hali ya taaluma.
Form 6 ya mwaka jana tulikuwa division 1 9, division 2 60, division 3 29, hatukuwa na 0 wala 4.
Hongera sana. Na muendelee kupambana kusoma vizuri, msiwaangushe wazazi wenu, msiangushe taifa lenu, lakini tuendelee kuwa wazalendo kwa ajili ya nchi yetu. Taifa letu linafanyaje? Linatutegemea.
Akiwa katika shule ya sekondari Madilana na Habia, anasisitiza halmashauri kusaidia ujenzi wa maktaba na maabara.
Lakini ukiangalia kuanzia tu mwezi wa 9 tumewaletea madarasa zaidi ya 27 yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 540. Na tunaamini katika madarasa hayo yataweza kuingiza watoto si chini ya 1080 au zaidi. Sasa ujiulize, endapo Mheshimiwa Rais na serikali yake wasingeyaleta madarasa hayo katika shule hii ya sekondari ya Habia katika kata hii ya Bumela, hao wanafunzi zaidi ya 1080 wangekuwa wapi?
Kata Kona kuja huku ni kilomita 3 kwenda makao makuu ya mkoa kwenye lami. Kwa maana hiyo, kwa maana tuna tatizo kubwa la daraja la Mwachonza, linawabidi wananchi wa eneo hili wazunguke kupita Nkololo au kurudi makao makuu ndio waende Bariadi.